Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wetu wa kipindi chetu kizuri cha tafakari ya siku. Leo ni siku njema, ni kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nikukaribishe katika tafakari ya leo inayotoka katika kitabu cha Mithali sura ya 30 mstari ule wa 17. Biblia inasema, jicho la mtu amdhihakie babaye na kudharau kumtii mamaye. Kunguru bondeni wataling'oa na vifaranga vya tai watalila. Jicho la mtu. Jicho la mtu ndilo analotumia katika kutazama. Na tukilifananisha jicho, tunaweza tukalifananisha na hali alionayo mtu ambaye ndio inatazamisha maisha yake. Ustawi wa mtu ndio jicho, ndio linaloonyesha ama linaloona maisha, linaloonyesha maisha ya mtu. Jicho la mtu ambaye ni source ya maisha yako, ikikupa wewe ukadhihaki, ukamdhihaki Mungu kwa kutumia source, yani kisababisho cha maisha yako kuwa kama ulivyo, ukakitumia vibaya, ni kumdhihaki Mungu. Kutumia vibaya maanake ni kama umebarikiwa na fedha, basi matumizi yake yakawa mabaya, ya machukizo mbele za Mungu. Mfano, kwa sababu tu hali yako ni nzuri, basi unakunywa pombe, unatembea na malaya, unafanya hivi. Matumizi ya fedha, mali ambayo ndio jicho la maisha yako, ndio linatazama. Mwanadamu, kiungo chochote kinaweza kikawa kibovu, lakini si jicho. Jicho likiwa libovu, yani kwa maana limefunga halioni, mtu huyu maisha yake yanakuwa kama vile yamekoma, though anakuwa bado anaishi. Kwa sababu jicho ndio linaona, linatazama kile ambacho ulicho nacho, the source of your income, kisababisho cha mapato yako ndio kinaona maisha yako, kwa sababu maisha yako yataonekana kwa watu kulingana na jinsi unavyokuwa na yani kinachokuingizia, kinachokupa we kuishi. Sasa hizi hali ni hali ambazo tunatakiwa kuwa makini sana katika kuyafuatilia maisha yangu ninavyoishi. Je, kile ambacho kinanipa mimi kuwa huyu leo, je, kimemdharau Mungu? Kimemdharaulisha Mungu? Kwa maanake kwamba kama nina fedha, fedha yangu matumizi yake yakoje? Nina gari, gari yangu inabeba wakina nani? Kwanza kuna wanaume ambao wake zao wanatembea na miguu, anaenda sokoni na mguu, anaenda kazini na mguu, kila mahali akienda na mguu, peleka mtoto hospitali na mguu. Lakini mume ana gari, hafanyi hizo kazi, ila gari hiyo inaenda kubeba kahaba wake. Hilo ni jicho. Gari lako ni jicho, jicho ambalo ndio linaona maisha yako. Watu wanamuona mke na mtoto mgongoni, wewe wanakuona kwenye shangingi na mwanamke ndani ya gari mwingine ambaye si mke wako. Hiyo ndio sura ambaye inayoonyesha tunaposema jicho la mtu, utajiri wa mtu, mali za mtu, ustawi wa mtu, kazi ya mtu, biashara ya mtu, chochote ambacho kinachokupatia kipato ni jicho lako. Maanake hicho ndicho ambacho kinayaona maisha yako yalivyo. Yaani kipato chako ndo kinaona maisha yako yalivyo, alafu ndio kinaona namna gani ya kukufanya uwe vipi. Kwa hiyo ndo unaingia kwenye matumizi ya kipato chako. Sasa kama kipato chako kinamdharau baba yako, kinamdharau Mungu, kinamdharau muumbaji, ni tatizo. Ni tatizo. Na tatizo hilo linatakiwa likabiliwe. Anasema na kudharau kumtii mamaye. Yaani utajiri, mali, chochote kile ambacho ni kizuri, kikiwa kimebeba nafasi ya kunifanya mimi nishindwe kuishi vizuri, kutii, kuenenda kwa namna inavyotakiwa. Watu ni wajeuri. Mtu unamwona mpole mzuri, Mtakatifu, anahudhuria kanisani, kila siku yuko kanisani, anaomba maombi, anafanya hivi. Siku amepata jicho la kuona maisha yake, kwa maanake siku amepata pesa, anadharau yale yaliyompa fedha hiyo. Maombi anadharau, Mungu anamdharau, wapendwa waliosimama naye anadharau, kazi ya Mungu anadharau, kila kitu anadharau. Hata watu wakiwa na shida anaona kwa nini mimi nikusaidie? Anasahau kwamba kuna wakati na yeye alisaidiwa. Kuna wakati alipoeleza shida yake alisaidiwa. Kwa hiyo kudharau kumtii mama, mama ndio anatufanya tuishi, maombi yanatutengeneza, neno linatufanya tuishi. Tukidharau hayo sasa, kwa sababu sasa una pesa, unaona huna muda na hivyo vitu, ili ni tatizo. Tatizo linaanzia hapo. Anasema kunguru wa bondeni wataling'oa. Bwana ataachilia kunguru huko bondeni, watakuja, watapasua pasua source of your income, watabomoa biashara yako, watakufanya ufukuzwe kazi. Jamani, kunguru alitumwa amletee Eliya chakula, na kunguru anatumwa kuja kubomoa kazi na kila kitu. Jicho lile ambalo limekuwa alitii, halimuoni Mungu, muoni Mungu katika nafasi yake. Alafu anasema kunguru anapokuja kuling'oa, huyo analipeleka mbali, anasema na vifaranga vya tai watalia, watalia. Kwa hiyo litachukuliwa, kazi yako itachukuliwa, itapelekwa, atakuja kuwekwa mtu ambaye hafai kwenye kazi hiyo, lakini ataifanya kwa sababu wewe uliyefaa ulimtukana Mungu. Tafakari yetu ya leo inasema na sisi pole pole na kwa upendo tujitafakari. Jicho la maisha yako ni nini? Ni huyo mume? Ni huyo mke? Ni hiyo kazi? Ni hiyo biashara? Ni nini? Basi angalia kupitia hicho, ukae vizuri na Mungu, umheshimu Mungu na usiende kinyume na mapenzi yake, ili neema yake iendelee kukuhifadhi. Asitumwe kunguru. Mungu anatuma kunguru, anakuja anabomoa kila kitu. Unashangaa, kuna wakati ulikuwa na kitu. Jamani, nasema kilichonitokea. Kuna wakati ulikuwa unaona una kila kitu, alafu ghafla unashangaa. Kwa sababu kipindi hicho si mambo ya zamani, nasema mambo ya miaka karibu 30 imepita. Unaona kwamba sasa, sio kwamba nasema kwamba I don't need God. No, Mungu namhitaji, lakini naona sina nafasi naye. Maanake I'm too busy for other things. Niko busy sana kwa mambo mengine. Sasa Mungu akasema sawa, mimi sina shida. Kunguru kutoka bondeni njoo. Alo, vilibomolewa bila kujua vinabomolewaje. Nikajikuta katika mazingira magumu nisiyoweza kuyaelezea leo. Lakini mimi kunguru huyu anayetumwa kutoka bondeni namfahamu, maanake ashatumwa kwangu, akang'oa hilo jicho ambalo lilikuwa ndio mtazamo wangu, ndio macho yangu, ndio ni muonekano wangu, ndio kila kitu changu. Alikuja akaling'oa, na alipoling'oa nikawa kipofu. Mbaya zaidi, akalipeleka mbali, likakutana na vifaranga vya tai, wakatoboa toboa wakala. Kikawa jinsi ya kufanikiwa. Sasa ndio mtu anayehangaika kutafuta hapa, nenda kule kwa maombi, kimbia huku kwa maombi, kimbia kule kwa maombi, kimbia huku kwa mganga, kimbia kule wapi. Jamani, tai wanakuwa wamesha kula ya nani mwingine ambaye anayeweza kusababisha ikawa tena? Ni muumba Mungu, ambaye yeye ndio muumbaji. Anaumba chochote, hata kama kilichokuwa kimekufa, kimeharibika, yeye uhai uko na yeye, anabeba uhai, anarejesha uhai, anafufua vilivyokufa. Ndio alimfufua Lazaro aliyekufa siku 4. Haijalishi ni nini kilichokufa kwako, lakini leo umetambua kwamba kuna kunguru. Angalia, kunguru wa bondeni asitumwe kwako. Akitumwa kwako hakuna rangi utaona, hakuna rangi hutaona. Mimi nilishamuona, hakuna rangi sikuona, na simtaki tena atumwe kwangu, sitaki. Nilishika adabu na sitaki tena. Na wewe nakushauri, kama hujamuona huyo kunguru wa bondeni usimtamani akaja, maana siku atatumwa kwako hakuna rangi utaiona. Wako watu wanakimbia hapa na pale wakitafuta maombi. Naomba niseme na wewe leo, hebu tafakari. Je, kunguru wa bondeni ashatumwa kwako akaling'oa hilo jicho ambalo lilikuwa ndio jicho lako la kutazamia? Kwa hiyo kila mahali ukienda, kila nabii ukikanyaga kwake, kila mtumishi ukikanyaga kwake, kila aposto ukikanyaga kwake, Kila mchungaji ukanyaga kwake, unaeleza habari namna gani ulikuwa tajiri, namna gani ulikuwa na fedha, namna gani ulikuwa na kazi nzuri, namna gani ulikuwa unatembelea magari. Lakini sasa hivi hayo unayoeleza, kunguru wa bondeni alishakuja akayachukua. Sasa huna wa kukusaidia isipokuwa yule Mungu ambaye ni muumbaji, anayeweza kufufua, Mungu anayefufua vilivyokufa. Huyo ndio unayemhitaji. Alisema katika Ufunuo sura ya 3 akasema, jamani, wewe unayejifanya kanisa la saba sasa, wewe Laodikia unayejifanya kwamba unaona, sikiliza, huoni. Njoo kwangu ununue dawa ya macho upake upate kuona. Wewe kanisa la Laodikia, mtu uliookoka leo katika kipindi hiki, unayejiona kwamba umevaa nguo, sikiliza, uchi wako unaonekana nje. Wakati unapojisikia kwamba we ni mtu, kumbe we si mtu, we are nothing. Kwa hiyo Mungu anasema njoo kwangu kanunue mavazi, mimi ninayo, njoo, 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 njoo. Tambua kwamba kunguru wa bondeni alishatuma na kaenda akavitupilia huko mbali na tai washabomoa bomoa. Hicho unachokitafuta huwezi kukipata, ila ukimpata Mungu sasa atakupa vilivyo vipya. Sikiliza, Ayubu ndivyo ilivyokuwa kwake, vilivyoharibika akafika mahali akaanza kuvikumbuka. Mwanzoni alisema Mungu alinileta uchi na atanirudisha uchi. Lakini moyo ulipoanza kurudi tena kwenye vile vitu, alianza kulaumu, akasema na ilaaniwe siku ambayo mamangu aliambua mimba yangu ilitungwa kwenye tumbo la mamangu, na ilaaniwe siku hiyo iwe kama usiku wa giza na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Na kweli akaufunga mlango. Kunguru alitumwa haraka sana, kaja bomoa kile ambacho kilikuwa kikutakiwa kuharibiwa kabisa, kikaharibiwa. Na Mungu akamwacha mpaka siku alipotambua kwamba alitumwa kunguru na mali yake imepelekwa kule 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 porini, tai washabomoa bomoa. Ndipo Mungu alipomtuma Elihu mwana wa Barakai akasema naye, ndipo akasema, jamani, nilikuwa wapi? Mungu, nilikuwa nakusikia, lakini sasa nimekuona. Sasa nimekuona. Na wewe utakapomuona Mungu katika hali hiyo ambayo inakutaabisha, kumbe kunguru wa bondeni alitumwa kwako. Sasa mwambie Mungu kwamba umeniletea tafakari, imefufua nafsi yangu, imerevive my spirit, imerevive akili yangu, imerevive ufahamu wangu, imerevive macho yangu kuona. Sasa nakuja kwako, wewe ndio muumba wa kila kitu, vionekanavyo na visivyoonekana. Wewe ni muumba wa mimi, unaweza kufanya tena kwa upya. Vilivyokufa unaweza kuvifufua, vilivyoharibika unaweza kuvitengeneza, palipoparuzika unaweza kupasawazisha, palipoangamia unaweza kupasimamisha. Hakuna kisichowezekana kwake Mungu. Na Biblia inasema, Wafilipi anasema, na yaweza mambo yote kwake yeye anitiaye nguvu. Njoo kwake akutie nguvu leo. Kama kunguru wa bondeni alikuwa bado anafanya kazi yake, yeye atamsimamisha, atamwambia haya, stop, go. Alafu taona ataanza kurevive mpya. Lakini unamhitaji Bwana. Ninamhitaji Bwana, tunamhitaji Bwana, nasi tukamwambie basi atutembelee. Baba yangu na Mungu wangu, ninakubariki kwa kuwa wewe ni mwema. Umetuletea tafakari nzuri sana katika maisha yetu, ina revive maisha yetu ya kiroho na maisha yetu ya kimwili, maisha yetu ya kiustawi, maana wewe ni Mungu unayetuwazia yaliyo mema, Yeremia anasema. Na kwa sababu hiyo basi jina lako limetukuka katika maisha yetu. Tunajiweka wakfu mikononi mwako. Tunaomba Bwana, katika ile hali ambayo tumekuwa nayo ya masononeko, tumekunja uso, tumekunja ndita, kama vile hatuna tumaini tena, na wewe ndio tumaini letu. Leo Bwana umekuja kuonyesha kwamba wewe ndio tumaini letu. Tunajikabidhi mikononi mwako. Binafsi ninatubu nikiomba rehema kwa ajili ya wote wanaosikiliza kipindi hiki Bwana. Ninaomba rehema kwa ajili yetu sote, familia zetu, watoto wetu na ndugu zetu. Tunaomba Bwana neno lako hili likapenye katika milima, mabonde, likapite na kuweza kufika kwenye mioyo iliyovunjika, iliyopondeka, iliyoharibiwa, mioyo ambayo imekata tamaa, ili uweze kuwapa tena revival mpya kwa ajili ya kujua kwamba jamani, naweza kumwondoa kunguru wa bondeni na hata wewe ukawa salama. Umetueleza leo kwamba unaweza, nasi tunaomba tukiungama dhambi zetu mbele zako ambazo tulienda katika kutokuamini na kukata tamaa na kutokutumaini wewe. Tunaomba ukaturehemu, ukatusamee, ukatutakase kwa damu yako takatifu, ukaumbe upya maisha yetu tena siku ya leo, na jicho lako kalifungue kwa upya katika maisha yetu, ili Bwana ukapate kutupa kutembea sawasawa katika ule utajiri wa utukufu wako, tukikuona katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunajiweka wakfu mikononi mwako tukisema asante kwa kuwa umetupa upya tena, asante kwa kuwa umetuvusha tena. Tulikokuwa jana hatuko hapo, leo tuko katika hatua nyingine. Jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na kushukuru, amen.